Alafu Luka mume wangu, nilisahau kupigia simu. Nilitoka mara moja. Shangazi anaumwa. Si unajua tena presha yake. Yaani ameanza tu ghafla. Hali ilikuwa mbaya kweli. Oh, sawa. Oh, anaendeleaje lakini sasa hivi shangazi yako? Shangazi anaendelea tu vizuri sasa hivi. Presha yake imeshakaa sawa. Vipi, umekula? Wifi amepika kweli? Bado sijala. Afadhali hata mume wangu. Twende basi mezani tukale wote. Maana ni muda mrefu kweli hatujakaa mezani kama familia na kula pamoja. Tangulia nakuja. Nimekumisi mpenzi. Ndio maana nikaamua nikupigie simu muda huu. Unafanya nini? Luka, acha zako bwana. Kwani saizi Maria yuko wapi mpaka unanipigia simu? Mimi nikajua saizi mmeshalala. Stori za Maria bwana, achana nazo. Yaani huwezi amini rafiki yako ndo anarudi nyumbani sasa hivi, alafu anadanganya kwamba alikuwa kwa shangazi yake. Unajua mimi namwangalia tu. Yupo jikoni huko. Kwa hiyo mimi hapa nipo chooni. Nimekumisi ndio maana nikataka kuongea na wewe. Acha zako bwana Luka. Yaani upo chooni kabisa. Haya, mi mwenyewe nimekumisi pia. Usiku mwema, huyo mkeo asije akakukute bure. Halo Hasani. Yaani ndiyo nimefika salama. Yaani lakini utakuja kuniponza mwenzio. Nimekuta mume wangu kasharudi kitambo. Sema ndo hivyo nimefanikiwa kumdanganya kwamba nilikuwa kwa shangazi, ila yaani we mambo yako utakuja kuniponza. Mi bado ndo anaitaka hivyo. Kesho bwana, mtu mwenyewe nasikia huyo anakuja. Tutaongea kesho, bye. Umechelewa mme wangu. Nimekusubiri kweli muda mrefu. Oh, niliingia msalani mara moja. Oh, na wewe nimesikia kama unaongea na simu. Ulikuwa unaongea na nani? Ndiyo, nilikuwa naongea na simu. Nilikuwa nimempigia binamu yangu. Nilikuwa namuulizia mamake anaendeleaje. Si unajua tena